الحمد لله رب العالمين. نحمدك ربي كما ينبغي لك أن نحمد، ونصلي ونسلم على خير خلقك سيدنا محمد، ونشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رسالة ربه وأدى أمانته ونصح أمته وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. أوصيكم بالتقوى والعمل الصالح. Ndugu zangu, niwakumbushe mambo mawili. Jambo la kwanza, mnapotoka mnakotoka huko, mnakuja msikitini siku ya Ijumaa, ziandaeni akili zenu, andaeni na fahamu zenu kwamba mnakuja msikitini kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini ibada hii hasa hii ya Ijumaa, Mungu ameielezea kwamba fa idha qudiyatis salatu, pakimalizwa kusali, fantashiru fil ardi, tokeni sambaeni kwenye ardhi, wabtaghu min fadlillah, katafuteni fadhila za Mwenyezi Mungu, kheri za Mungu, yani katafuteni riziki. Wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Pamoja wakati mnatafuta riziki, lakini msikatishe kumdhukuru Mwenyezi Mungu, mdhukuruni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa hiyo mnapokuja msikitini ni muda mchache tu wa kufanya ibada maalumu, lakini ibada endelevu ni ile baada ya nyinyi kutoka hapa msikitini, ni ibada endelevu. Kule kutoka kutafuta riziki ya halali ni ibada, na ndio maana wabtaghu min fadlillah, katafuteni riziki za Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na hivyo msimsahau Mungu. Wadhkuru llaha kathiran, mtajeni Mungu sana, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Naomba mnisikilize vizuri. Lakini Mungu pia amesema ndani ya Qur'ani kuambia Makuraishi waliokuwa wanaishi Makka, Waarabu wa kabila la Quraishi waliokuwa wanaishi wapi? Makka. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf, mazoea ya Makuraishi, mazoea yao ni kusafiri kwenda Sham Na kurudi, wakati wa baridi na joto, misimu miwili hiyo. Hii misimu ya baridi na joto nayo ina manufaa yake kiuchumi. Mnajua nyinyi wanaouza askirimu saa hii kipupwe hichi mauzo yatapungua kidogo, kwa sababu ni wakati wa baridi na ile askirimu ni baridi. Wazazi watakuwa wanawakataza watoto wao, we utapata kifua, utakohoa usiku. Kwa hiyo ukimkataza mtoto wako asinunue askirimu kwa sababu atakohoa usiku, yule muuzaji mauzo yanapungua, hayawi yale yale. Sasa Waarabu walikuwa wanatumia misimu hiyo kwa biashara zao maalumu, lakini na ule uwezo wa kwenda kutoka huku kwenda huku. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudie Bwana wa nyumba hii, ile al-Kaaba, alladhi at'amahum min ju'in, Bwana ambaye amewalisha, amewapatia chakula kutokana na njaa walizokuwa nazo. Wa amanahum min khawf, akawapa amani wasihofu. Tia mstari chini, wa amanahum min khawf. Nchi yetu ya Tanzania, licha ya uwepo wa madhehebu mengine ya dini, lakini na sisi Waislamu tupo Tanzania. Waislamu wa Tanzania ndiye tuliyeamini hii sura, ndio waumini wa hii sura. Sura inawahusu watu wote, lakini walioamini, wale Waislamu walioamini ndio sura yao. Sasa hili Ilafi Quraish sasa imegeuka kuwa ni sura ya nani? Ya Waislamu walioamini. Hata wale wasioamini inawahusu, lakini mpaka waamini. Wasipoamini wanao uhuru wa kutoamini. Lakini sisi Waislamu, nchi yetu ya Tanzania, kama Mungu alivyoweka mazingira ya amani na utulivu kwa ajili ya Makuraishi ili waweze kusafiri kutoka Makka kwenda Sham na kutoka Sham kuja Makka kwa misafara yao ya kibiashara, ndio hivyo hivyo Mungu katuwekea amani Tanzania hapa. Hivyo hivyo tunakwenda tunakotaka na kurudi tunavyotaka, lakini tukiwa katika mazingira ya amani na utulivu. Mchele ukiwa Kyela umeshawivya huko, tunataka kuleta hapa Dar es Salaam, lazima kuwe na amani na utulivu, ndiyo mfanya biashara ataweza kwenda Mbarali au Kyela au wapi Mbeya kuchukua mchele, atauleta Dar es Salaam ikiwa kuna amani na utulivu. Lakini mnajua Watanzania sisi, kabla ya nchi yetu kuitwa Tanzania ilikuwa inaitwa Tanganyika, na wakati huo tulikuwa chini ya wakoloni. Najua wakoloni wamekuja Waarabu, wametawala walivyotawala, wakaja Wareno wametutawala huku, hao ni wakoloni. Wakaja Wajerumani wametutawala, wakaja Waingereza ndio wakoloni wa mwisho ambao tumedai uhuru kutoka kwao na hatimaye tukapata uhuru. Lakini ni nani amedai uhuru? Uhuru wa nchi hii umedaiwa na wazee wetu sote, wazee wetu sisi sote. Lakini wao lengo lao ilikuwa ni wapate uhuru.
Na wazee wetu hawakutizama itikadi ya mtu wala dini ya mtu wala rangi ya mtu yoyote yule atakayewasaidia katika harakati zao za kudai uhuru alikuwa rafiki yao. Na ndio maana ukisoma historia hapa utakuta kati ya waliodai uhuru na Wahindi wamo, hawana asili hapa, lakini na wao walishiriki, na Waarabu wamo waliodai uhuru hapa hapa. Waislamu ndo walikuwa wanaongoza, lakini Waislamu hao wakaona kuna mtu ana umahiri zaidi kuliko wao katika jambo hili. Wakampata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakamwambia kijana njoo. Wakati huo kijana wao wazee, ye kijana njoo tusaidiane hili jambo, tunakuona wewe unaweza. Na kweli Mwalimu Nyerere amesimama kidete pamoja na wazee wetu, wakashughulika vizuri mpaka hatimaye tumepata uhuru mwaka 1961. Tumepandisha bendera ya uhuru hapa, tumepata uhuru. Lakini tumeupata uhuru kutoka kwa nani? Kutoka kwa wakoloni wazungu Waingereza. Wakoloni wazungu wa Uingereza, hao ndio tumepata uhuru kutoka kwao. Lakini sio wametupa huku wakifurahi, hapana. Mazingira tu yaliwalazimisha, lakini walikuwa bado wanataka wakae mpaka sasa hivi kuzikalia nchi hizi. Mungu tu akafanya la kufanya mpaka leo, alhamdulillah. Nani kama hamna habari, mpaka leo kisiwa cha Mayotte hapo Komoro hapo kinakaliwa na Wafaransa. Wale watu wa kisiwa cha Mayotte pale kinakaliwa na Wafaransa. Mfaransa yuko Ufaransa anatawala hapa Afrika hapa kisiwa cha Mayotte kile pale iko chini ya Ufaransa. Bahati mbaya na wenyewe wanaona raha hivyo hivyo kutawaliwa, hatuwaingilii mambo yao. Lakini sisi tuliokuwa hatukuridhika kutawaliwa mpaka leo hatupendezi kwa wale waliokuwa wanatutawala. Wakoloni hawapendezi kwa sababu wao wana utaalamu wa kujua zaidi nini kilichopo Tanzania. Sasa mimi nikupeni tu taarifa kwamba kama hamna habari, wakoloni badala ya kutoka katika njia ile waliotokea, wanaamua kuja katika njia nyingine ambayo si salama kwetu. Na ndio maana leo nyinyi mnajua sisi na ndugu zetu wa Kenya sote ni wa Afrika, na mzee Jomo Kenyatta ameshirikiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kudai uhuru wa eneo hili lote. Hatimaye sisi tukawahi na wao baadaye wakapata, kama sikosei. Leo inashangaza, anatokea mtu wa Kenya anakuja kwa makusudi kuja kuanzisha rabsha kwa kisingizio cha utetezi wa haki za binadamu. Kisingizio cha utetezi wa haki za binadamu, anatokea Kenya mtu anakuja hapa huku akivunja taratibu za kimataifa na ushirikiano wa kimataifa, lakini mtu anakuja. Sasa ikiwa panyarodi kule Chanika, kule panyarodi kule wamekamatwa wakawa ndani, watafute wakili kutoka Kenya kushughulikia kesi yao, na aliyeiba ulanzi kumpika ulanzi naye kakamatwa, Atafute wakili kutoka, na aliyeiba korosho naye atafute wakili kutoka. Ina maana hawa mawakili walioko hapa hawajui kazi. Tanzania tuna mihimili yote ya dola, tuna bunge, tuna mahakama, tuna kila kitu, na tuna wanasheria waliobobea, ni wabobezi hawa wanatosha. Lakini cha kushangaza sasa, pamoja na hivyo, wale wale walioanzisha rabsha kule Kenya wakauana katika uchaguzi 2007 elfu na ngapi ile, ndo hao hao eti waje kuwa watetezi wa hapa kutetea haki. Watu kule wao wamesababisha mauaji, wameuana watu kule katika harakati za uchaguzi hizi, wameuana watu kule. Asitetee haki ya waliokufa kule Kenya, anakuja hapa Tanzania. Hiyo si vichekesho hivyo? Lakini kwa nini bidhati wakati ni huu, wakati huu? Kwa nini wakati huu? Na kama rabsha za hapa na pale hapa Tanzania zilitokea kule Pemba kule wakati wa utawala wa mzee Mkapa, hazikutokea rabsha na watu hawakufa? Mbona hawakuja watetezi wa haki za binadamu kuwatetea wale wa Pemba? Si watu wale? Wale si watu? Hawakuja. Kwa nini basi kwa wakati huu bidhati? Maana yake ni kwamba kama walivyofanikiwa kuwapiganisha vita watu wa Kongo DRC, wenyewe kwa wenyewe wanauana, wanachogombea ni chao wenyewe kwa pamoja, ilibidi tuwaratibu tu ili wagawane mkate. Wamewasababishia vita, wanauana wenyewe kwa wenyewe. Ndio hilo wanalotaka na Tanzania lije. Kongo hawana amani, wameuana, na kama mkisikia kwamba pametulia kidogo, maana wale watengenezaji vita wana maslahi wameshayapata, ndio unaona kumetulia kidogo, maslahi ya hao wanaotengeneza vita. Kuna watu wanatengeneza silaha wanataka kuziuza, lakini kuna watu wanataka madini. Leo kwetu hapa Tanzania, mkoa wa Geita una madini ya dhahabu na mengineyo. Watu tayari washakuwa na plani kwamba ramani ile walizoweka wakoloni wataka warudie tena ili ile Geita iwe nje ya Tanzania. Mpango huo inasemekana upo, Allahu a'lam, lakini upo. Kigoma nayo pia irudi huko wanakotaka irudi, isiwe Tanzania tena. Mipango hiyo ipo, inasemekana hivyo. Sasa mipango hiyo maana yake inataka itusababishie vita. Sasa kama tukuzungumza humu msikitini tukaelewana, tukajua namna gani tunajihami na ujinga huo, matokeo yake tutavurugana wenyewe kwa wenyewe hapa. Mmesahau tulikuwa na fujo fujo hapa za fikra za dini zilizoletwa letwa hapa, ikawa hatulali hapa kwa mawazo ya dini tu, dini tu, hii bid'a, hii si bid'a, hii, mpaka tumefikia mahala pabaya hapa, na vijana wengi wa Kiislamu wamepotea. Yale ni mawazo yameletwa na watu, na sisi kila mawazo ya kijingajinga yakiletwa tunapokea. Hivi sisi kama Waislamu si tuna Qur'ani sisi? Sisi Waislamu si tuna Sunna sisi? Tumeshindwa kutizama vizuri Qur'ani na Sunna inatuongozaje, mpaka inafikia mahala watu wanaoswali msikiti mmoja hawaelewani, wanataka huyu aswali kwenye nguzo, huyu anataka nguzo ya kukaa vibaya. Mpaka aliwahi kuja mtu mmoja hapa msikiti huu akasema, bwana, msikiti huu haukuelekea kibla. Wallahi, kijana mmoja alikuja hapa, huu msikiti haukuelekea kibla. Yaani watu wote waliojenga msikiti huu toka Ujerumani Mpaka wakati wa Sheikh Abudu Maalim hawajui kibla kiko wapi, anajua yeye. Kijana huyo alitokea Ilala. Mimi nikamwambia bwana, anasema na mimi nimetokea na msikiti wa Mtoro hivyo hivyo kuelekea kibla. Nikamwambia huko kumtoro. Mimi sasa hivi niko Manyema. Hapa tumeelekea kibla, na Mungu anasema aina ma tuwallu fathamma wajhullah, kokote mnakoelekea ndo Mungu yuko huko huko. Kama tumekosea, na hakuna msikiti mwingine duniani ambao utoke pale kwenye kibla uelekee mpaka utokezee pale pe kitovuni kibla, haiwezekani. Hilo haliwezekani. Lakini mtu aliwahi kutuletea hapa mawazo yasiyowezekana, anayaleta hapa msikitini ili mradi watu vuruge. Na kuna watu wengine walianza kumkubali hapa. Mimi nikamwambia nyinyi mabarudhuli nini? Yaani hapa msikitini, yaani mtakuja huyu nani mishe wenu silipo hapa. Huu msikiti umeelekea kibla, haujaelekea Rufiji. Rufiji tunainama. Huku Rufiji kusini kwa Makonde tunakuinamia. Kibla kiko huku. Sasa kama wa Makonde wamechoka, wataka tuelekee kwao, waseme. Lakini nikwambieni kwamba watengenezaji fitna siku zote hawataki kuona amani imetulia, watu wametulia. Sasa leo wanatokea ndugu zetu kutoka Kenya kwa kisingizio cha utetezi wa haki za binadamu. Hapa tume ya utetezi wa haki za binadamu ipo hapa hapa, na kama inavunjwa hapa na duniani kote inavunjwa. Kama inavunjwa hapa na kila pahala duniani inavunjwa. Mimi ninaposoma soma huko ninaona kwamba kuna baadhi ya makanisa watu weusi hawaruhusiwi kuingia. Kakosa nini huyo mweusi? Kwa sababu tu mweusi haruhusiwi kusali. Unasoma soma basi sijui kweli au nani, na nyinyi someni. Lakini yanasemekana hayo kwamba watu wanabaguana mpaka kanisani, kwamba midhali wewe mweusi huruhusiwi kuingia kanisa la weupe mpaka hivi sasa hivi tunavyozungumza. Allahu aalam bisihhatihi, lakini hayo ndivyo yalivyo sasa. Jamani, tusije tuka nani, unajua tuko katika milango ya uchaguzi. Kesho kutwa watu tunataka tuchaguane, lakini watu wanatangaza kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio anatawala hivi sasa hivi anasema hakuchaguliwa. Sasa unataka achaguliwe vipi? Hapa kuna katiba. Tanzania tuna katiba yetu. Kaingia madarakani Mama Samia Suluhu Hassan si kwa ubabe wake, kwa mujibu wa katiba. Hakuwa amejitengenezea majeshi au kundi la watu wamsapoti. Amesapotiwa, ameungwa mkono na katiba. Inasemekana wachache walianza kupinga pinga na hivi na hivi, lakini imewashinda katiba. Na ndio maana mimi nasema kwa katiba iheshimiwe. Katiba ile hata ikiwa baina ya wewe na mkeo iheshimu. Katiba hata ikiwa baina ya wewe na mkeo mmeshakubaliana kutokana na hali zenu, mmoja akae ubavu, mmoja akae kifudifudi, basi ikifikia wakati ndio hivyo mkae hivyo kifudifudi. Si mmenielewa? Utu uzima ushakupata, huwezi kukaa ule mkao ambao utatekeleza jambo vizuri, basi huo mkao ndio mlioelewana huo huo, ili jambo liende. Ndio katiba. Tanzania tunayo katiba safi nzuri sana, na pale inapotaka nikiwa watu wanaona kipengele hichi kwa sasa hakifai, wana bunge linakaa wanarekebisha, mambo yanakwenda. Sasa leo mtu ahoji kwamba mama hakuchaguliwa. Mama atachaguliwa. Awamu hii inapita, kapitishwa na katiba. Rais wa kwanza aliyemtangulia akenda mbele ya haki, yeye ndio makamu wa rais. Katiba inasema yule pale ndio awe rais. Katiba, kama hamna habari, katiba. Na ndio maana wanajeshi wakaitetea katiba. Yule bwana Mabeo akasema nimetetea katiba, nasimamia katiba, mimi nimesema hapa, nimetumwa hapa kusimamia katiba.
Kazungumza wazi wazi katika television, tumeona. Nikwambieni jambo lingine. Wakati wa Bwana Magufuli alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa, alipiga marufuku michanga inayotoka kwenye machimbo huko kuwa inaondoka tu kwenda kuchanjuliwa huko nje, akapiga marufuku. Hapana jamani, kama kuna jambo ambalo Magufuli amefanya zuri, hakuna zaidi ya lile. Kaokoa. Kama wengine mnaona Magufuli hakuna jambo alifanya zuri, jamani, lile kafanya, na wahusika wanaumwa mpaka leo, wanatafuta kisasi dhidi ya Magufuli, ndo kesha kufa. Sasa wanataka kisasi dhidi ya huyu aliyemwacha Magufuli, kwa sababu huyu aliyemwacha Magufuli ndo anaendeleza siasa hiyo ya Magufuli kwamba hakuna mchanga kutoka hapa ukachanjuliwe huko. Mchanga wa dhahabu uchanjuliwe hapa hapa, tujue kilichomo. Mbivu mbichi tujue hapa hapa. Ni yale yale wakati fulani kulikuwa na mawazo karafuu za Pemba zije kukaa Bagamoyo, ilielekea kweli? Karafuu za Pemba zije kukaa Bagamoyo, alafu ndio zitoke ziende sokoni, kule hakuna magulio. Hiyo mmesahau au mlikuwa watoto wadogo? Au kwa sababu hamwezi kusema? Lakini hayo ilikuwepo hayo. Sasa ilikuwa inaingia akilini. Karafuu za Pemba Pemba, Unguja Unguja. Sasa wanataka michanga ya almasi, michanga ya dhahabu, michanga ikachanjuliwe huko, kwa sababu wao wana taaluma zaidi. Kila kilichomo kule wanakichanganya, wanapata zaidi. Sisi tunarudi mikono mitupu. Magufuli alivyowastukia kawa adui yao, na mama anaendeleza siasa zile zile za Magufuli, amekuwa adui yao, hawataki aendelee kuwa rais wa Tanzania. Ndio maana wanasema hakuchaguliwa, kwa maana kwamba akikwambieni hakuchaguliwa. Na kuna baadhi wengine mabarudhuli mtaani wanasema kwamba kweli hakuchaguliwa. Mpumbavu wewe, usomi katiba ya nchi yako. Kuna mabarudhuli mtaani, mabarudhuli wake wamo mmoja mmoja wanasema mama hakuchaguliwa. Ha! Bahati nzuri mimi siku hizi na daladala napanda, yani naacha gari napanda daladala nipate kusikia mabarudhuli wanavyosema. Mama jamani amechaguliwa kwa mujibu wa katiba, kwa maana ya kwamba ile katiba imemruhusu yeye kuwa rais, na aliyoyafanya marehemu Magufuli alifanya kwa maslahi yetu sisi wa Tanzania. Mali yetu ilikuwa inaibiwa, imetosha. Watu katika nchi hizi meno ya ndovu wetu wameyachukua sana, wameondoka nayo. Meno ya faru wetu wameyachukua sana wakati wa ukoloni, mpaka ndani wametajirikia wao huko. Leo wanaenjoy kila jambo huko. Sisi huku tunakuwa ni wahitaji wa kuomba wao chakula, wakati mali zetu zote, pamba yetu imechukuliwa sana na wakoloni. Viwanda vya nguo Uingereza vilikuwa vinalishwa na pamba ya Tanzania. Kama nyinyi watoto wadogo hamkuwepo, lakini sisi wengine tulikuwa tumewahi. Inabidi wajibu wetu kila Ijumaa tuwe tunakwambieni mjue. Mwalimu Nyerere amefanya kazi kubwa sana kututetea sisi, na waliokuja baada ya Mwalimu vile vile wamefanya hivyo hivyo kututetea sisi wananchi wa Tanzania. Lakini kubwa lao Magufuli amefanya jambo kubwa sana. Lakini na mama anakamilisha miradi yote aliyoiacha Magufuli, ikiwemo mchanga kuchachuliwa hapa hapa. Ule ni mradi wa Magufuli na mama anakamilisha. Kila kitu kitachanjuliwa hapa hapa. Mmetaka hapa, hamkutaka hapa. Lakini sio kutuletea watu kuja kuwashawishi shawishi na wengine ambao maskini hawajielewi wanaanza kuitikia. Lakini kama mkiutikia hayo haya na huo ushoga waliokuja nao ndio mmekubali kuwa mashoga, itikieni basi.
Tujue kama mmekubali kuwa mashoga, maana baada ya hayo yote wanakuja na ushoga. Maana yake nini? Miongoni mwa haki za binadamu, haki za mashoga. Yaani huyu naye awe na haki zake. Subhana rabbi, awe na haki zake. Basi na wezi nao wawe na haki zao, watetewe, waibe tu. Hapana, ni jambo la kimaadili. Hatuwezi kuacha nchi yetu itoke katika maadili na desturi na utamaduni wake. Hatuna utamaduni wa ushoga Tanzania. Yaani hapa hakuna mtu atakayekuwa choko. Tanzania choko hamna, kama wao wanautaka huko. Na kama kuna madhehebu ya dini yanaridhika na uchoko, basi yeye na taasisi yake na madhehebu yake, lakini haiwezi kuwa rasmi, kwamba rasmi kabisa nchi isaini kwamba tuwe machoko mabardhuli, haiwezekani. Hapa Tanzania dume dume, jike jike, kama walivyo mbuzi, mbuzi dume dume na jike jike, ni beberu beberu na jike jike. Sasa mshapata kumuona nyinyi beberu akawaacha wale majike, anambashia mwenzake, wale si ndio wanyama? Na watu mnasema yule bwana kafanya unyama. Sasa huu unyama tena umevuka zaidi ya unyama, haiwezekani. Wallahi nimemsikia na shehe mmoja naye anasema bwana, sio vibaya wake zenu kuja na nini, anasoma aya nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Huko katika mitandao nimemwona shehe mmoja, wallahi Mungu amuiradhi shehe yule, Mungu amsamehe. Lakini sisi mtindo ni ule ule aliotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume hakutuachia hata jambo moja, hata namna ya kumdandia mkeo Mtume katufundisha unamdandiaje. Unaona hivyo? Na hivyo alivyosema hiyo aya anna shi'tum, ile mitindo ya kuanza, unaona, kubusu mbusu tu mpaka mapajani, busu tu, si una busu. Lakini tena fainali mahala pamoja tu pale tu basi, ambapo ndo ndipo atapotokea mtoto, pale ndo fainali. Pale atapotokea mtoto ndio fainali, sio kama anavyosema yule shehe kwamba hata huku nako ndondo kapu ile fainali. Hapana, huku ndondo kapu hakuna. Hayo madhahabi hayo hatuyataki na wala hayawakilishi dini ya Kiislamu. Niwaambieni kwamba sisi wa Tanzania tutaendelea kuishi katika amani na utulivu, na kwa serikali iliyopo wallahi tunaitetea, tutaisapoti kwa namna hivi inavyokwenda, wazi wazi kabisa tunasapoti. Tuna hofu sasa serikali nyingine za watu wengine zikija wasije wakaanza kutushawishi, imamu nawe unahutubia hapa. Ni we subhana rabbi, aadhana Allah min dhalik. Make si nimesoma vizuri na nini, lakini ukiishwa hivyo vitu na vimekukolea kichwani, leo moja unakuja hapa alhamdulillah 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 hapa alhamdulillah na nani, maana shoga Bardhuli, Imam Bardhuli, huko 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 huko. Na uchaguzi wetu utakwenda kwa amani na utulivu. Watu watamchagua wanayemtaka, wakitaka Chauma haya, mkitaka CCM haya, na mama ndo yupo, mkitaka hivi mko huru. Mbona watu wengine nimesikia, nimeona wanakimbilia chama moja kinaitwa Chauma, chama cha shehe yule Hashim Rungwe, alikuja Maka kusoma na wamekimbilia kule wengine. Sawa, ni chama halali, kiko katika taratibu, wanaotaka waende, na sisi muhafidhina Tutakuwa pale pale ambako walikokutengenezea wazee wetu, kwa sababu wazee wetu wametuachia nyumba za bati madhubuti geji 26. Hatuwezi tukaondosha bati geji 26, unaweka makuti ya pande. Makuti ya pande kama mnayajua huko Rufiji, haya makuti ya pande ambayo miezi mitatu uchwa, mwezi wa 4 limeoza, mwezi wa 5 unavujiwa, mwezi wa 6 mkeo anakwambia kama ukujenga naondoka. Mabati geji 26, unaona hivyo, na kila mmoja anajua. Sasa na kwa kuwa wananadi amani na utulivu na tunaendelea na mambo yetu na utu, hiyo lazima tutasapoti. Jamani, mimi mnishawishi tu, kama mtu anayo dhamira nzuri alafu ananishawishi nitamtazama, lakini nikihisi kwamba hana dhamira njema na ushawishi wake sioni kwamba una hatima, nitabaki kama nilivyo, kwa sababu na mimi nina haki ya kupiga kura. Hapa na nina haki ya kupiga kura na kumchagua nimtakaye, kama mlivyo nyinyi maamuma mna haki ya kupiga kura na kumchagua mumtakaye, na wenyewe watakuja baadaye kumwaga sera. Ile sera mtakayoiona kwamba hapa mna salama, hiyo mtajua wenyewe. Lakini sera ya ushoga, sera ya kusingizia haki za binadamu, kumbe hakuna haki za binadamu chochote. Kama wanaweza wale watetezi wa haki za binadamu kikweli, na waomba waende Palestina pale Gaza wakawatetee watoto wadogo, wanawake, wa binadamu wanamalizwa. Watu wa Hamasi wanamalizwa na wanaitwa magaidi kwa kutetea jambo lao tu. Hamas, kikundi cha Hamasi kinamalizwa, ni binadamu wale. Myanmar kule wanamalizwa, ni binadamu wale. Watu wa haki za binadamu mbona hawaendi? Wakatoka Kenya wakaenda kule Gaza, ambao wanazuiliwa hata maji ya kunywa wasinywe. Waisraeli wamezuia hata maji ya kunywa yasiingie, dawa isiingie, na hospitali zenyewe zinapigwa, shule zinapigwa, watoto wadogo wanakufa, wazee wanakufa, wanawake wanakufa, kila mtu anakufa ovyo, mabomu wanafuturu, mabomu wanaamka mabomu na nini. Mbona hizo haki za binadamu? Nani Trump ana maguvu, mbona asimamishi kwa nguvu zake? Marekani ile ile iliyomuongopea Saddam Hussein kwamba ana silaha za maangamizi, lakini huyo hapa sasa Netanyahu anaangamiza kule, wameingia. Kwa nini hawaingii pale? Haiwezekani. Lazima tuwe wazi wazi, na sisi wa Tanzania lazima tuwe stable, tuwe katika maandalizi kutetea amani ya nchi yetu na utulivu wa nchi yetu, ili tuweze kuchaguana, hatimaye huyo atakayejaliwa kuwa rais basi ndio huyo huyo, kwa utulivu na amani na kuridhika. Na kwa sababu ya nini nikwambieni, hakuna duniani asiyekosea, hakuna asiyekosea. Hamtompata rais malaika hakosei, kasetiwa hivyo hivyo tu, hamna. Lazima hili atapatia, hili atakosea. Na serikali ya mama wanajitahidi, wanaolilia maji alhamdulillah, kila siku wanatatuliwa tatizo la maji, wanaolilia hivi kila siku wanatatuliwa. Kila mtu anatatuliwa tatizo lake. Lakini tena haiwezekani tena mama atoke huko anakotoka Dodoma aje kukuamsha wewe kukunawisha maji usoni, anatukutoa tongo tongo asubuhi. Hapana, maji unawe mwenyewe, maji unawe mwenyewe. Hakuna mtu mwadilifu kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini hajaenda kumnawisha maji mtu usoni asubuhi. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha